Nje bana, Bwana nisamee, sitarudia. Juu unajua dhambi ya kurudilia ni mbaya.
Mhm. Yeah.
Juu Yesu hataki poresha mtu, alikuwa anamwambia na nenda na usifanye dhambi tena. Tena kutana mimi
Sasa mbona pale mwanzo nilikuuliza swali ukasema unakuwa unatubu ndio inakufanya ikufanye mtakatifu.
sana mtakatifu. Kama hivi mimi mtakatifu.
Sasa unakuwa unatubu kunini? Si unakuwa unarudia tena kufanya dhambi, na wewe unasema dhambi mubaya ni kurudia kurudia tena dhambi.
Ndio, dhambi mbaya ni kurudia dhambi za kusudi. Za makosa ya kusudi.
So dhambi zenyewe hivi unafanyaka sio za kusudi.
Sifanyi dhambi ya kusudi. Unaweza ukanisirikisha, sio dhambi ya kusudi. Pia kitu unaweza ukafanya mtumishi kisikupenda nikasirika. Na Biblia inasema na usifanye usiku kalala ungali na hasira.
Mhm. Mhm.
Ukilala uko na hasira mtumishi, Biblia inasema ni dhambi. Dhambi za hivyo unafanyaka za kujitoga.
Mhm. Mhm.
Piko sanda zani kajitoga mtumishi.
Mhm.
Nasirika, nakatala, sitarudia darasi nini, natomboka, natombokea bosi, vitu vya hivyo. Nafanya dhambi.
Mhm.
Lakini sio ya kutaka. Lakini nafika tena niko kuvola, Bwana nisamee. Piko dhambi za nilifanya, sikumbuki, lakini unisamee.
Mhm.
So, unaona sio za kusudi. Piko dhambi zinanikuya, piko mapanse naweza kuya.
Yeah.
Piko mapanse tunaona nazini hata mwakili. Tuko watu, kila mtu iko être humain, iko normal, anaweza waza mwanaume mweko labda ukwe pede.